Kukawa kitu ambacho kilipungua kwa Adamu. Biblia inasema ya kwamba Mungu alipotazama akasema ya kwamba naona kuna kitu, something is wrong somewhere, ya kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa mahali fulani, kwa sababu Adamu alikuwa akiangalia monkey, akaangalia wale wa makako, ama akiangalia mbuzi wakiwa wawili wawili, mbuzi na mpenzi wake, yaani mbuzi wa kiume na mbuzi wa kike, akiangalia wakina chui na wenyewe vile vile wanapendeza. Anapoangalia wa ndege, kuna ule pigeon ama ule njiwa wa kiume na njiwa wa kike. Sasa Adamu akiwa anaangalia vile busu zinaendelea kupita, Adamu akakuwa mwenye huzuni sana. Mungu alipomtazama akasema something is wrong somewhere, ya kwamba kuna kitu ambacho hakiendelee vizuri mahali fulani. Nini Mungu alifanya? Akamlaza na akampatia, akalala usingizi mzito zaidi. Biblia yangu inasema ya kwamba baada ya hapo akatoa kiumbe ambacho kinaitwa mwanamke, na hicho kiumbe ambacho kilikuwa kinapendeza sana kikatolewa kwa ubavu wa huyo mwanaume ama hicho kiumbe cha kwanza ambacho kinaitwa Adam, kukatolewa Eva. Sasa Eva alipoletwa mbele za Mungu, mbele za Adam, akasema ya kwamba huyu nitamwita mwanamke, akamkumbatia. Biblia yangu inasema ya kwamba hiyo ndiyo ilikuwa siku ya kwanza Adam kutabasamu, siku ya kwanza Adam kucheka. Ina maana Adamu alikuwa mwenye huzuni, siku hiyo ndo meno ya Adamu ilionekana nje akicheka kwa furaha kwa sababu ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni kicheko kwetu. Unapoona mwanamke mbele yako, unapoona mke wako, juu ya kwamba mwanamke wako ndio kicheko ambao Mungu amekupatia. Hata kama ulikuwa na huzuni, hata kama ulikuwa na mabaya akipitia pitia, ukiona mwanamke ambaye unampenda, ukiona ndoa yako ambayo unampenda, unalazimika kucheka. Please, unalazimika ucheke, kwa sababu hiyo ndiyo kazi iliyorudisha Mungu kwa uumbaji tena. Mungu alirudia mara tena kufanya uumbaji upya. Haleluya, haleluya. Sikia sasa, sijue wewe mke wako anakuita nani wakati unapoingia upangoni. Sijue mke wako anakuita jina gani. Je, wewe ndio yule simba wa nyumba? Kwa sababu kuna wale ambao mke wake akichungulia kwa dirisha vile anakuja, mke wake anasema jaribu tena, inakuja. Ama wengine wanaitwa ya kwamba ile simba tena inakuja. Unajikuta mwanamke anashindwa akae mahali gani kwa nyumba. Kuna wale hata unamkuta mara nyingi anaenda kwa choo, kwa sababu anatamani ukiingia kwa nyumba ukutanio labda umekaa chini, kwa sababu we kila wakati unapoingia kwa nyumba kama baba wa nyumba unaingia na vurugu sana. Ebu tambua thamani ya mwanamke. Video hii nimeifanya kwa sababu ya wanaume tu peke yake, na kwa sababu ni maono ambayo nimefunuliwa hapa barabarani mahali nilipo, nikaamua nipaki kwanza nikiwa natoka Columbus kuelekea Cincinnati. Mungu anasema ya kwamba mwanamke ni kiumbe ambacho ni lazima haleluya, lazima kipendwe, kipendwe sana. Tumpende kama vile Yesu alivyolipenda kanisa, kwa sababu yeye ndio kichwa cha kanisa. Pia wewe mwanamme unastahili upende mke wako namna hiyo, kama vile Yesu aweze penda mtu akupige teke, kama vile Yesu aweze penda mtu akupige ngumi, kama vile Yesu aweze penda mtu akusumbue sumbue, pia na wewe unastahili kuprotect, ina maana kukingia mke wako. Umetumwa ili ukingie hiyo ndoa, wewe ndio kichwa cha nyumba ili ukingie mke wako. Cha kushangaza ni kwamba ni wewe unatoa habari za mke wako mitaani, ni wewe unatuma mke wako anadharauliwa mjini. Wewe ndio kichwa cha nyumba. Kama vile Yesu anavyotetea kanisa, pia na wewe umetumwa utetee nyumba yako, umetumwa utetee bibi harusi wako, mke wako, kama kichwa cha nyumba. Mtafutie chakula ashibe vizuri, kama vile tunavyosema Yesu is our provider, ya kwamba Jesus is our provider, ya kwamba Yesu ndiyo anayetuletea kila kitu, Yesu ndiyo anatutafutia kila kitu.
Acha mke wako na yeye afeel the same way. Acha mke wako ajisikie njia hiyo hiyo, namna hiyo hiyo, ya kwamba unahangaika kwa sababu yake. Tazama, unamficha pesa, pesa ambazo unamficha unazitafutia nani? Tazama, unamficha namba za akaunti unazitafutia nani? Tazama, unajikaraza huko na huko kutafuta tumafuta tunini, unamficha unatafutia nani? Yesu alipopata amepatia kanisa lake. Yesu alipopata funguo akaliachia kanisa. Yesu ameachia funguo, ameachia kanisa, akasema, bibi harusi wangu, nimekuachia funguo za mamlaka. Unapofunga na mimi nitafunga, unapofungua na mimi nitafungua. Kumbuka mke wako kwa nyumba, mpe funguo za benki, kwa sababu mke wako ni sehemu yako, mke wako ni mwili wako. Kumbuka ya kwamba ni zawadi ambayo Mungu amekupa. Heshimu mke wako, mpende mke wako kama vile Yesu alivyolipenda kanisa, kama vile Yesu alivyolipenda kanisa. Sipendi ufunge mibaraka yako. Mke wako ana baraka zako, ndoa yako ndiyo baraka zako. Wewe ni kichwa cha nyumba. Provide for your family. Najua ya kwamba unayo shida, lakini Mungu leo anapenda kuambia ya kwamba kama vile alivyolipenda kanisa, kama vile anashughulikia kanisa, shughulikia mke wako, shughulikia familia yako, kwa sababu wewe ndiyo kichwa cha nyumba. Geuza mawazo, restore your mind, ya kwamba geuza mawazo yako. Geuza mawazo yako, fufua tena mawazo yako, ujue ya kwamba wewe ndiyo kichwa cha nyumba kama vile Yesu alivyo kichwa cha nyumba. Cha kushangaza, wewe ndio unachukua fimbo unapiga mke wako, wewe ndio unachukua maneno unamtupia, wewe ndio anapokuangalia anasema jaribu tena, imeingia. Oh, shakana glory, shakana glory. Nasema ya kwamba ujumbe huu kufikie siku ya leo, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.